Kama jana nimepiga magoti, juzi asubuhi nimepiga magoti nikaomba sana. Ile pesa Raila alisema itapatikana huko China, nikaomba isipatikane. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilikwambia miaka 3 imepita. Usingojee kiti ati kwa sababu uliambiwa, tafuta. Kuruta nguo ni gwithamba. Tafuta kiti itapatikana ukitafuta. Ukikosa kupatikana, ikikosa kutafuta, ndugu yangu, jipange. Na nikwambie njia rahisi ni kuona jeshi, jeshi tigenu. Hawa jamaa hawana raha. Hawa vijana unaona hapa wamekaa hawana raha, mfuko iko kando, iko haina kitu. Tukipata kitu ya kuwekea hawa mifuko ikuwe sawa, tuthiete muno. Mimi nakwambia haki ya Mungu, hata afadhali wakose reli na wapate chakula. Sasa mtu tumbo bure unamuuliza nini? Hata mwingine anauliza Kabogo iko hapa. Kwani wewe ulikuwa unataka niende wapi? Kuna siku rais ameniambia ati haungi mkono. Na kama anataka kusema si aseme na mapema. Atangoja nini? Aseme na mapema. Kiti inapeanwa na Wanjiku. Itaiheanagwo ni Wanjiku. Na nimesikia mumesema hapa Bonde la Ufa Wakikuyu mnashikana na wengine. That is what we are looking for. Unity in our country. Na wale wengine wako pande ile mahali mimi natoka. Hakuna siku tunangojea ati kupangwa. Hapana. Hapana. No. Sisi tutajipanga. Au nyinyi mnasema namna gani? Kuna mtu nilisikia juzi anasema ati hapana tutaambiwa na nani? Tafuteni njia tutatengeneza Kenya, wa Kenya wakae starehe. Na hiyo njia ni ya yule ambaye anaweza kaa na watu wa aina yote. Sasa wewe kichwa yako ni mzuri, unaambia deputy president asiende kanisani. No korwo mutwe waku we mwega. Sasa mtasikia wengine wanaanza kusema no, katiba, katiba ni sawa, tunaweza badilisha, ndio. Sisi ndio tuliunda ya kwanza. Sasa tujipange, tuulizane maswali, katiba inakaa namna gani? Miaka kama 3 tuulizane ni wapi, ni wapi, ni wapi. Tukifika mwaka kama 4 tubadilishe. Hello. Nituraiguana. Matiga gutuguthura ati ni marenda gucenjia katiba.
Chama ya Jubilee ni chama ya kitaifa, na chama ya Jubilee, the Jubilee Political Party, is the guarantor of our development program, of our Big Four, of our manifesto, and of President Uhuru's legacy. And therefore, at the heart of the transformation of our nation is the political party that brings every Kenyan on board and drives the vision of our development and the transformation of our nation. Na kwa hivyo sisi kama wana Jubilee tunajua kuna watu wengine wamezoea na wameendesha siasa yao wakitumia ukabila, wakitumia chuki, wakitumia mambo mengine. Kule tulitoka, na tunawaambia hiyo Misri tulitoka, haturudi tena. Sisi tuko hapa and we are forging forward. Sisi wote kama wana Jubilee, sisi tunajua what guarantees the future of our development and our unity and our purposes is the party that we belong. Na hii chama sio lazima mtu fulani aongoze, sio lazima Ruto aongoze. Kama kutakuwa na mtu bora kuzidi Ruto, huyo tutamuunga mkono, lakini sote tutakuwa ndani ya Jubilee. Ile hatuwezi kukubali ni tuletewe fitina ya vyama zingine. Tutajipanga na tutakuja na wale ambao tumejipanga na wao. Nyinyi mjipange na mambo yenu, muache kutusahihisha, kutuletea fitina na kisirani na ugomvi na fujo ya bure. Hatuwezi kukubali hii umoja tumejenga, hii maendeleo tumeweka, ikuje isambaratishwe.
Sisi kama viongozi huwa hatujileti tunasema tunakuja kufanya harambee.
Huwa ni kanisa inatuita. Hapo ni sawa? Tuelewane. Na sisi hatuna shida kujenga kanisa ya Mungu. That is what we want to do. In fact, mwenye alikuwa anasema hivyo nikashindwa, kweli yeye hasomi Bible. Deputy President na viongozi wote tuendelee kujenga kanisa ya Mungu. Na mwenye anaweza sema tusiende kujenga kanisa, pengine yeye si Mkristo. Na ndio maana haamini ama hajui faida ya kujenga kanisa ya Mungu. Sio tunakaa magorofa kubwa na kanisa ya Mungu hata haijajengwa. So as we continue, niseme tutaendelea kufanya hiyo kazi. Na thank you very, very much, Your Excellency Deputy President, for leading us in this work. Na ni kwa sababu unajua Mungu, you are a Christian not just by saying it, but by your actions. And we shall continue to walk with you in this journey. Sisi kama viongozi huwa tunatoa pesa kila mwezi ya kusimamisha chama chetu cha Jubilee. Kwa hivyo nataka kuwahakikishia, under the leadership of the president and the deputy president, Jubilee iko imara. Tumesikia wengine wameanza kuanza chama zao za ukabila. We know kuleta Jubilee pamoja, vyama 14 vilikuwa dissolved ili Jubilee isimame iwe chama ya taifa kutoka upande wa Northeastern, upande wa Western, upande wa huko Coast, hapa kwetu Rift Valley na Central na kila mahali. Kwa hivyo we shall work hard and we shall continue working hard until we make sure that our party stands. Na nĩ twakena mũno nĩ kũigua atongoria aitũ a Central matongoretio nĩ Kimani wa Ichung'wa na Kabogo magĩtwĩra atĩ tũtigũbangwo nĩ tũgwĩbanga. Na itiguo tondũ nĩkĩo ndĩmwĩre atongoria Central tũraugĩte rita rĩrĩ Rift Valley mũtigũka gũtũbanga na tũtigwĩtĩkĩra gũbangwo. Ona ithuĩ twĩna hakiri citũ, we have come of age. So we work together kama watu wa Rift Valley, Wakikuyu wa Rift Valley na wa Central. Tujipange vizuri, 2022 ikifika, Mungu atusaidie tufike hapo, tuingirie Ruto o uria twaugire. Tutikanatuĩke atĩ Gĩkũyũ nĩ andũ arĩa maugaga na gwakinya hingo ĩyo mũgacenjia meciria, nĩ tũgakorwo tũhana ũru mũno harĩ andũ arĩa angĩ a Kenya. Hau nĩ ma?